Leo hii sasa tuna hii kliniki ya msaada wa kisheria ambapo kwa hakika kama alivyoeleza hapa mkurugenzi wetu anashughulika masuala ya huduma za msaada wa kisheria katika wizara, Bibi Esther, imekwenda kusaidia watu zaidi ya milioni 2. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu na makofi kwa wizara yetu ya Katiba na Sheria na timu nzima ya jopo lile ambalo linazunguka wilaya mikoa yote. Kwa hakika wamefanya kazi nzuri sana. Sisi nyinyi wote ni mashahidi changamoto mbalimbali ambazo tunapata. Kila tunapojaribu kutatua kero, kero nyingine zinazalishwa, lakini hata utatuaji wa kero unachukua muda mrefu, kwa sababu kuwapata wadau wote kwa wakati mmoja kutoka taasisi mbalimbali mara nyingi inakuwa ngumu. Kwa hivyo hichi kitendo cha kuwa na jopo la kuunganisha timu yote hii kuweza kutatua changamoto za wananchi ni jambo zuri sana na ni jambo kubwa sana. Leo hii tunaona mtu mnyonge ambaye alikuwa uziwe nyumba yake kwa ajili ya mikopo ile ambayo kwanza hata kushirikishwa, nyumba inawezeka ambayo ingeuzwa kwa deni la milioni 8, nyumba ya zaidi ya milioni 200 leo imenusurika. Lakini tumeona hata watu ambao wanyonge wamepata changamoto za kesi ambazo zingeweza kuwapeleka muda mrefu, lakini mambo mengi yameweza kutatulika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kwa kweli sisi Tanga hatuna deni na mama, yeye ndo anayetudai. Na Wanatanga wanasema watalilipa deni hilo Oktoba. Iwe mvua, iwe jua, uchaguzi uko pale, na kwa hakika deni la mama litalipwa kwa kura nyingi sana. Na sisi kwetu Tanga changamoto kubwa tulionayo bado ni kama ambavyo mikoa mingine, migogoro ya ardhi, lakini tuna changamoto pia ya masuala ya mirathi, na tuna changamoto pia ya masuala ya ukatili na unyanyasaji wa watoto na wa kijinsia. Hili limeanza kuwa ni swala, limeanza kuwa ni kama donda ndugu. Na kwa hakika kupitia kambi hii na elimu tutakayoipata, na hakika hata taswira ya changamoto ambazo tutaendelea kuzipata zitaendelea kupungua sana. Wananchi wakijua kwamba sisi sote kwa pamoja, timu nzima inafanya kazi kwa pamoja, na tunachukia ambayo yanafanywa hasa ya ulawiti wa watoto wa kiume na wa kike, lakini ubakaji na unyanyasaji wa aina zozote. Kwa kweli hali hii itakwenda kubadilisha kabisa taswira. Na sasa hivi mimi niseme tu kwamba hili jambo kwa sababu linafanywa kwa siri, saa zingine tunadhani ni vijana sharubaro ambao wako mitaani, lakini katika kupita na kuanza kupata unakuta kumbe hata kuna watu wazima kabisa, watu wazima wenye heshima zao ambao na wenyewe wanaingia katika ushetani na kufanya matendo haya. Kwa hivyo tuko pamoja kuhakikisha kwamba nchi hii inaenda kwenye maadili. Taifa ambalo linatoka kwenye mstari wa maadili na kufanya vitu ambavyo haviendani na hali ya dini zetu na hofu ya Mungu, hata maendeleo hayapatikani. Umetueleza hapa mmeshafikia, sisi ni mkoa wa 24. Tunawashukuru sana. Na kwa hakika kama mkoa sisi tarehe 8 kesho ndio kutakuwa na uzinduzi rasmi. Na tumechagua eneo la viwanja vya Tangamano kwa sababu ni katikati kabisa ya mji. Mtu yoyote anatoka sehemu yote basi atapanda basi moja afike pale katika viwanja vyetu. Kwa hivyo pale patakuwa ni sehemu sahihi, na zoezi hili litakuwa ni za siku 9 kuanzia kesho tarehe 8 hadi tarehe 17 mwezi wa 4, ambapo kutafanyika majumuisho ya jumla na taarifa ya awali itaweza kuwasilishwa. Kikao kinalenga kuwajengea uwezo wataalamu katika ngazi ya halmashauri kuhusu utekelezaji wa Mama Samia Legal Aid Campaign katika maeneo yote ambayo kazi hii itafanyika. Aidha, kupitia kikao hiki washiriki tutapata fursa ya kuainisha maeneo yenye uhitaji mkubwa wa huduma za msaada wa kisheria katika ngazi ya kata na kijiji au mtaa na kuandaa mpango kazi wa utekelezaji. Mtakubaliana nami kwamba kuna uhitaji mkubwa wa masuala ya elimu ya huduma za msaada wa kisheria Masuala ya elimu ya uraia, haki za binadamu, utawala bora, utatuzi wa migogoro na njia mbadala wa ukatili wa kijinsia, na kubwa sana ambaye ni kubwa sana kwa jamii yetu ya Tanzania na hasa hapa Tanga. Ni matumaini yangu kwamba kupitia kampeni hii itajibu baadhi ya changamoto katika jamii yetu na kuimarisha amani na utangamano wa kitaifa kwa wananchi. Nasi kama wataalamu tuhakikishe kuwa tunatekeleza wajibu wetu kwa kutumika na kwa kuweza kuwatumikia wananchi wetu ili waweze kujua haki yao na katika kujiletea maendeleo yao.
Kesho tutazindua kwenye mkoa wako, utakuwa ni mkoa wa 24, na mnamo tarehe 14 Aprili tutakwenda kuzindua na kutekeleza kampeni katika mkoa wa Kagera ambao utakuwa ni mkoa wa 25. Na mwezi huu wa 4 tunatarajia pia kutekeleza mikoa mitatu kwa upande wa Tanzania Zanzibar, na mkoa utakao kuwa umebaki ambao ni mkoa wa mwisho utakuwa ni mkoa wa Dar es Salaam, ambapo wizara inatarajia labda mwezi wa 5 tuweze kukamilisha kampeni hii. Kampeni imekuwa na mafanikio makubwa sana. Tumeweza kufikia mtu mmoja mmoja katika mikoa 22 kwa sababu taarifa za Arusha bado hazijakamilishwa. Kwa hii mikoa 22 tumeweza kufikia mtu mmoja mmoja zaidi ya milioni 2. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetatua migogoro mingi sana, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunahimiza zaidi utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Tupunguze mashauri mahakamani yale ambayo hayahitaji kwenda mahakamani zaidi. Kwa hiyo tunatarajia pia hata kwa Tanga, kwa ile migogoro ambayo imedumu labda muda mrefu, timu yangu hii itaenda kuweza kutatua migogoro ile ili tuweze kukupunguzia orodha ya wananchi wengi ambao wanafika ofisini kwako kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko, lakini na ofisi nyingine za serikali katika ngazi za kijamii.